Uhali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yaliyojiri tuliokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Kamila Mbona, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa, habari za biashara za somo na Mohamed Jamal, na kwenye habari za michezo tutakuwa naye Amani Umari. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amsimamisha kazi mhandisi, aagiza afisa elimu apewe onyo mkoani Iringa. Vijana wanatakiwa kuchangamkia fursa za kilimo kujiinua kiuchumi. Na katika habari za kimataifa, takriban watu 20 wauawa katika shambulizi la Urusi kwenye miji ya Ukraine.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema hajaridhishwa na ujenzi wa shule ya sekondari ya wasichana ya mkoa wa Iringa na kuagiza mhandisi wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo Emmanuel C. Gachuma asimamishwe kazi mara moja. Kutoka mkoani Iringa, Sharon Robert anaeleza zaidi.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiwa ziarani mkoani Iringa amekagua ujenzi wa shule ya sekondari Lugalo iliyopo kijiji cha Mbigili na kubaini ubadhirifu kwenye mradi huo unaogharimu kiasi cha shilingi milioni 774 hadi kukamilika kwake.
Aliyetangulia mbele za haki tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aweke roho yake mahala pema, na kama kulikuwa na makosa tumesamehe, lakini hawa ambao wapo hatutamsamehe mtu. Injinia ulikuwa unajua na ndio usimamia ujenzi, vifaa mlinunua viko wapi?
Tulinunua kwa mfano store kuna bati za huku zote, bati ziko store.
Hapa mnawezeka kwa nini?
Ilikuwa ni chuma.
Chuma kiko wapi? Chuma
Fedha yake baada ya kuona haitoshi kwa ofisini,
ehe, kule jikoni mmenunua vifaa gani na viko wapi? Niambie kama viko halmashauri, mimi nifuate sasa na magari hapo.
tulinunua in bulk. Kwa hiyo matumizi yetu kama alivyoongea Mheshimiwa mkuu wa mkoa,
Haiwezekani. Kama ni mbulk, maana yake bwalo in bulk atabaki bwaloni. In bulk kwa darasa itakuwa darasani. Kila eneo lina pesa yake, na wewe ndio unatakiwa kusimamia ujenzi kwa viwango, kwa fedha iliyotolewa. Hapa mmesimamia
ndio
nini hapa?
Mradi huu ambao umefikia asilimia 40 hadi sasa umetumia kiasi cha shilingi milioni 341, suala ambalo waziri mkuu amehoji uongozi wa wilaya juu ya matumizi ya fedha zilizobaki.
Huyo mkurugenzi mmesema ameenda wapi? Mfuate mkurugenzi, wafuate rasi, mrudishe mkurugenzi hapa, na huyu namsimamisha kazi ili akae pembeni, uchunguzi ufanyike, mlete na yule, wote wakae pamoja, uchunguzi ufanyike na hatua kali zichukuliwe. Haiwezekani serikali imeleta milioni 774 bwalo, leo tumefikia hapa hatuna kifaa. Wanasema mmenunua mbaki, chuma cha wapi? Chuma cha dadi kiko wapi? Bati zake
zingine ziko store.
Bati hazipo, sema ukweli,
Hazipo.
Hakuna chochote store bati.
Bati hakuna, usidanganye, sema ukweli, hakuna bati. Na hii sio asilimia 30, sio asilimia 44. Hii hata asilimia 30 bado haijafika.
Unanidanganya.
Asilimia 30 bado haijafika, Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanakudanganya.
Sasa wewe unasimama sasa, uchunguzi ufanyike dhidi yake, na huyo mkurugenzi arudi hapa, naye pia aingie kwenye orodha hii. Ameondoka lini mkurugenzi hapa? Mwezi wa 4. Bado ilikuwa time ya ujenzi. Ya ujenzi umeanza lini? Yeye atakuwa anajua matumizi ya fedha.
Mtazamaji, licha ya serikali kuu kutoa fedha hizo kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa bwalo hilo, lakini bado ujenzi unasuasua. Pia kiasi cha shilingi milioni 433 hazijulikani zilipo.
Ni taarifa yake Sharon Robert. Serikali imesema imepokea ombi la wazalishaji wa sukari ya kutaka mabadiliko ya sheria ya sukari ili iendane na mabadiliko ya mazingira ya uzalishaji yalipo kwa sasa, huku serikali ikisisitiza kuendelea kuweka mazingira bora na salama kwa wawekezaji wa sekta ya sukari nchini. Goodluck Msola ametuandalia taarifa.
Akizungumza leo mara baada ya kikao na wazalishaji wa sukari nchini kilichochukua muda wa saa 3 kufuatia uwepo malalamiko ya wazalishaji wa sukari waliotoa hivi karibuni, Waziri wa Mipango na Uwekezaji Profesa Kitila Mkumbo amesema serikali imepokea ombi hilo na wanalifanyia kazi sanjari na mapendekezo mengine yaliyowasilishwa na wazalishaji hao wa sukari. Amesema kwa sasa serikali itahakikisha inasimamia vyema utekelezaji wa sheria ya uagizaji wa sukari iliyopitishwa hivi karibuni, huku akisisitiza mipango ya serikali ni kuagiza nakisi ya sukari nje ya nchi kwa kuimarisha uzalishaji wa viwanda vya ndani.
Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan itaendelea kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji katika sekta hii ya sukari na sekta zingine, na tunatambua kabisa kabisa uwekezaji mkubwa ambao umeshafanyika takriban shilingi trilioni 3.5. Na katika uwekezaji huu sio tu wao, serikali pia imewekeza. Sisi tumejenga kiwanda chetu cha Mkulazi, 100% kinamilikiwa na serikali. Tuna 25% kiwanda cha Kilombero Tuna asilimia 25 kiwanda cha TPC. Kwa hivyo serikali haiwezi kujipiga risasi yenyewe mguuni. Tusingeweza kufanya uwekezaji wote huu wakati alafu tukaenda kusabotage sekta hii. Lakini tunatambua wakulima wetu ambao wanaajiriwa kupitia sekta hii, maarufu kwa maarufu katika viwanda vyetu vyote hivi, asilimia 25 ya miwa yote ambayo inatumika kwenye viwanda hivi inapelekwa na wakulima wetu.
Kwa upande wake, mwakilishi wa wazalishaji wa sukari nchini Hussein Sufiani amesema lengo lao la kuwasilisha ombi la mabadiliko ya sheria hiyo ya sukari ya mwaka 2001 ni kutaka sheria mpya itakayoendana na mazingira ya sasa sanjari na hali ilivyo.
Waziri amewaeleza, moja ya vitu ambavyo wazalishaji wa sekta ya sukari wameiomba serikali ni kuipitia upya sheria yetu ya sukari ya mwaka 2001. Ile sheria ilitungwa katika mazingira mara baada ya kuwa nchi yetu imeanza kufanya ubinafsishaji wa viwanda ambavyo vilikuwa vinamilikiwa na serikali. Kuna mambo mengi yamejitokeza hapo katikati, na ni utaratibu wa kawaida kila baada ya muda fulani basi watu huzibadilisha zile sheria zao ziendane na mazingira ya wakati ule, lakini pia kutatua changamoto ambazo zimejitokeza.
Wazalishaji hao wamekuwa wakilalamikia baadhi ya mambo, hasa vibali vya uagizaji wa sukari nje ya nchi, hoja ambazo siku za hivi karibuni ziliweza kujibiwa na bodi ya sukari nchini, hali iliyoifanya serikali kuwakutanisha wazalishaji wa sukari, bodi ya sukari sanjari na Wizara ya Mipango na Uwekezaji.
Ni taarifa yake Goodluck Msola. Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameishauri Denmark kuongeza masuala ya ushirikiano katika sekta ya nishati, maendeleo ya sekta ya fedha na kukuza uwekezaji katika mpango wao mpya wa ushirikiano wa kimataifa unaoandaliwa na nchi hiyo. John Reja anaeleza zaidi.
Dr. Nchemba ametoa rai hiyo wakati akimwaga balozi wa Denmark nchini Tanzania aliyemaliza muda wake, Mette Dissing-Spandet, katika ofisi za hazina ndogo jijini Dar es Salaam. Katika kikao hicho, Dr. Nchemba alimshukuru Balozi Dissing-Spandet kwa kufanikiwa kusitishwa kwa uamuzi uliotaka kuchukuliwa na nchi yake wa kufunga ubalozi wake hapa nchini na kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya Tanzania na Denmark. Aidha, Dr. Nchemba amesema kuwa mchango wa Denmark katika maendeleo ya nchi umekuwa mkubwa katika nyanja mbalimbali ikiwemo ujenzi wa reli ya SGR, sekta ya afya, utawala bora, kukuza ajira, demokrasia, utawala wa sheria na haki za binadamu, miradi ambayo alisema inachangia kwa kiasi kikubwa kupunguza umaskini wa wananchi.
Tufikishie salamu, kulikuwa na makampuni ambayo yalikuwa na nia ya kuwekeza kwenye nishati ya upepo. Sisi hapa Tanzania tuna fursa nzuri ya nishati ya upepo huku Makambako, huku Singida, hapa hapa Dodoma na kanda ya kaskazini. Lakini pia kulikuwepo na makampuni ambayo yalikuwa na nia ya kuwekeza kwenye mbolea. Somo tulilopata wakati wa COVID-19 kupanda kwa mbolea, lakini pia na juzi kwenye mzozo wa Russia na Ukraine kupanda kwa mbolea linatosha kutufanya sasa kujitegemea katika kuzalisha mbolea, kwa sababu malighafi zipo hapa ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo hilo ni moja ya eneo ambalo tunatamani tufanye engagement mpya na kampuni zile ambazo zilikuwa tayari kuja kuwekeza. Lakini yote kwa yote tunashukuru ushiriki wa Denmark kwenye sekta ya afya, hasa kupitia Danida ambayo gawio lake limekuwa likitumika katika mfuko wa afya, na tunaamini kwamba ushirikiano huu utaendelea.
Kwa upande wake, balozi wa Denmark nchini Tanzania aliyemaliza muda wake, Mette Dissing-Spandet, amesema kuwa anajivunia mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha uwakilishi wake hapa nchini, ambapo ameshuhudia nchi ikipiga hatua kubwa kiuchumi na kijamii.
Ni taarifa yake John Reja. Serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu imeanzisha programu maalum ya kukuza ujuzi kwa vijana yenye lengo la kuwapa ajira na fursa mbalimbali za kuwainua kiuchumi. Rachel Chacha ameandaa taarifa ambayo inasomwa na Nezia Masinde.
Mkurugenzi mkuzaji tija kutoka ofisi ya Waziri Mkuu Yohana Madadi ameyasema hayo leo wakati akizungumza kwenye kongamano la vijana lililoandaliwa na taasisi ya Liberty Spark na kukutanisha zaidi ya wanafunzi 300, ambapo amesema kongamano hilo litawasaidia vijana kujadili mawazo mapya na kuleta uvumbuzi na ubunifu katika suala la maendeleo yao, huku akitoa rai kwa vijana kuwa na uthubutu na ujasiri katika kufanya maendeleo.
Kupitia ofisi ya Waziri Mkuu Kazi Vijana inayohusu na vijana, imeanzisha programu nyingi ambazo zinawasaidia vijana katika kufanya maendeleo yao binafsi, lakini maendeleo ya nchi. Na nikasema kwamba vijana kupitia ofisi ya Waziri Mkuu imeanzisha programu za uwanagenzi. Lakini sio uwanagenzi tu, kuna programu za apprenticeship na pia kuna programu ambazo zinahusu swala la internship kwa vijana, lakini ikaanzisha pia programu za kukuza ujuzi kwa vijana. Na katika programu za kukuza ujuzi kwa vijana tukaanzisha pia fursa za ajira kwa vijana na programu kama za BBT zinazohusu swala la Build Better Tomorrow kwa ajili ya kilimo na kwa ajili ya ufugaji wa samaki. Lakini halmashauri zote nchini zimetenga maeneo ya kuanzishwa biashara kwa vijana.
Naye mkurugenzi wa Liberty Spark Evans Exaud amesema kongamano hilo litaleta mwamko kwa vijana hasa katika sekta ya ukuzaji uchumi wa nchi na maendeleo ya maisha yao.
Tunatumia fursa hizi kujaribu kuweka ushawishi ndani ya vijana, kuona jinsi gani wanafanya mabadiliko, lakini pia ni nafasi ya wao kuweza kusema yale ambayo yanawakabili, masuala mbalimbali ya ajira, masuala mbalimbali ya biashara, masuala mbalimbali yanayohusiana na upatikanaji wa ardhi na umilikiji wa ardhi. Tunafahamu vijana wana changamoto nyingi sana, na kupitia fursa kama hizi wana nafasi kubwa ya kukutana na watu wa serikali, lakini pia kutoa their views badala ya kubaki nazo ndani, ni juu ya matatizo ambayo yanawakumba na jinsi gani yanaweza yakatatuliwa. Na ndio maana tumealika wizara, hasa wizara ya vijana, ili waweze kushiriki na sisi.
Baadhi ya washiriki wameeleza kuwa kongamano hilo litawapa uwanda mpana kwenye fursa mbalimbali na kubadilishana mawazo yatakayoleta mtazamo chanya katika ustawi wa jamii, hususa ni vijana.
Cha kwanza niko hapa kwa sababu ukiangalia hii tukio la Uhuru limewalenga hasa hasa vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu. Umeona, na mimi kama sehemu ya kijana na mwanafunzi pia ilikuwa ni wajibu wangu na mimi kuja hapa kwa sababu niliamini kwa kufika hapa kuna fursa na vitu vingi ambavyo naenda kuvipata au mafunzo kuhusiana na masuala ya kiuchumi.
Ni taarifa yake Rachel Chacha ambayo imesomwa hapa studio na Nezia Masinde. Wanawake wanaofikia kujifungua katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu wameelezea kufurahishwa na kitendo cha kuruhusiwa kuingia na ndugu wakati wa kujifungua, jambo walilolitaja kuwa linawapa faraja. Taarifa ya Samira Yusuf kutoka mkoani Simiyu.
Kiasi cha shilingi bilioni 6.6 kimetumika kujenga jengo hili la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu, ndani yake likiwa na vyumba vya kisasa vya kujifungulia vinavyowezesha kila mwanamke kuwa na chumba chake cha kujifungulia pasipo na mwingiliano.
Tunafanya kazi pamoja na ndugu aliyechaguliwa na mgonjwa, aidha ni mume au mwanamke. Yeyote atakayemchagua ndiye tutafanya naye huduma. Kwa maana hiyo, tunapopokea mzazi, tunamuuliza mama mjamzito au mama mzazi, umemchagua ndugu gani wa kukaa naye wakati wa huduma nzima ya kujifungua. Kwa hiyo atakavyotuelekeza sisi tutamuita huyo ndugu, ataingia katika chumba cha kujifungulia. Hatua nzima ya kujifungua huwa tunaifanya na ndugu akiwepo aliyemchagua. Kama amemchagua mume wake, tunafanya naye huduma. Kama amemchagua mama mzazi, pia tunafanya naye huduma.
Ubora wa miundombinu si kitu bila ubora wa wataalamu. Dr. Fredrick Mlekwa ni daktari bingwa wa magonjwa ya uzazi na kina mama.
Kwa lugha nyingine, tuna linkage kubwa ya mawasiliano ya kuhakikisha kwamba mama anapokuja hapa anapata huduma ambayo sehemu zingine anaweza asipate. Hilo la kwanza. La pili, sisi wanawake wote wanaokuja kujifungua, vyumba vyetu vya kujifungulia umeviona, vina privacy, yani vina usiri.
Neema Malagalani ni mmoja wa wanawake 110 waliopata huduma za uzazi pamoja.
Nilipojifungua alikuwa manesi wapo na mama yangu yupo. Na maana wakitamka neno nesi nikiacha kuwasikiliza mama ananielewesha. Nilifurahia kwamba mama yangu alikuwepo, alafu alikuwa ananitia moyo.
Zamani wakati tunajifungua tulikuwa na chumba kimoja tu, yaani unakuwa hapo na mwingine anakuona unavyohangaika. Lakini kwa sasa huduma ni nzuri, chumba ni kimoja, unakaa wewe na mgonjwa wako, mnaangalia, unamshauri, unakuwa mnapeana mawili matatu, basi hatimaye mambo yanaenda vizuri.
Huduma za uzazi pamoja zilianza kutolewa katika hospitali ya rufaa mkoa wa Simiyu mwezi Februari mwaka huu 2024, zikizingatia usiri kwa mama anayefika kujifungua, na mpaka sasa wanawake 110 wamenufaika na huduma hiyo.
Ni taarifa yake Samira Yusuf.
Kamati ya rufaa ya chama cha Alliance for Democratic Change ADC kimeitaka uwepo wa maridhiano baina ya mshindi wa nafasi ya mwenyekiti wa chama hicho taifa Shaban Tutu na mgombea aliyeshindwa na kukata rufaa dhidi ya matokeo ya uchaguzi huo Doyo Hassan Doyo. Mrisho Mapeo ametuandalia taarifa.
Hatua hii ni kufuatia matokeo ya uchaguzi mkuu wa chama hicho kumpata mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama uliofanyika Juni 29 kukatiwa rufaa na mmoja wa wagombea wa nafasi ya mwenyekiti taifa Bwana Doyo Hassan Doyo. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya mwenyekiti wa kamati ya rufaa ya chama hicho, mjumbe wa kamati hiyo Said Miraji amesema kamati hiyo imeona ni vyema kufanya maridhiano baina ya pande hizo mbili ili kunusuru chama hicho kuingia kwenye mgogoro wa kisiasa wakati wanaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa.
Sasa tuko katika mazungumzo ya pande zote mbili kwa ajili ya kumaliza suala hili ndani ya chama. Mnajua suala hili lisipomalizika ndani ya chama, maana yake yeyote ambaye hataridhishwa na maamuzi ya ndani ya chama ana uwezo wa kulipeleka hata ikifika mahakamani. Kwa hivyo tukaona kwanza tutumie njia hiyo. Jambo hili la maridhiano halikuibuka tu hivi hivi. Jambo hili la maridhiano ni katika kutimiza dhana ya misingi ya utawala bora kama ilivyoelezwa katika misingi ya sera za chama cha Alliance for Democratic Change ADC, dira ya mabadiliko ukurasa wa 6, ambapo msingi namba 8 kati ya misingi 9 iliyotajwa hapo juu ni maridhiano. Kwa hivyo katika misingi ya ADC yenyewe wameweka kifungu hiki kwamba kukiwa na tofauti yoyote, kwanza mlango wa kwanza ufunguliwe uwe ni wa maridhiano.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa sheria wa chama cha ADC John Mbogo amekiri kuwepo kwa viashiria vya ukiukwaji wa katiba ya chama hicho kwenye uchaguzi huo, hivyo ili kuwa na maamuzi ya pamoja ya kujenga chama hicho kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu, amesema ni vyema kuwa na maridhiano.
Sasa katika msingi huo ni kwamba unaendana sana na mambo ambayo yamo katika katiba, ingawa hatujaona moja kwa moja mahali gani katiba imeguswa au imekanyagwa kama ulivyouliza, lakini kuna viashiria vya kukiuka baadhi ya mapendekezo ya kikanuni, na ndiyo maana yametajwa katika yale mambo 7 ambayo Doyo aliyashtakia. Yale ni masuala ya kikanuni zaidi, ambayo kanuni inatokana na katiba ya chama. Kwa hivyo saa nyingine kanuni ni utaratibu wa uendeshaji tu, kwa hiyo inaweza isiwe sana moja kwa moja ikijielekeza katika masuala ya katiba. Kwa hiyo unaweza kupata hiyo tofauti ya haya la hili shauri.
Katika rufaa yake, aliyekuwa mgombea wa nafasi ya uwenyekiti wa ADC Taifa Doyo Hassan Doyo alilalamikia ukiukwaji wa katiba ya chama hicho kwenye uchaguzi huo.
Ni taarifa yake Mrisho Mapeo. Kufuatia changamoto kubwa ambayo walikuwa wanaipata wananchi wa wilaya ya Bukombe mkoani Geita kwa kufuata huduma ya utatuzi wa migogoro ya ardhi kwa umbali zaidi wa wilaya jirani na mikoa jirani na kupelekea kukosa haki, hatimaye serikali imeanzisha baraza la ardhi ambalo litasaidia kukabiliana na migogoro ya ardhi ambayo imekuwa ikisumbua wilayani humo na kuhakikisha haki inapatikana kwa haraka zaidi. Joel Maduka anatueleza zaidi kutoka Geita.
Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Geita Reuben Shigella wakati akiwaapisha wajumbe wa baraza la ardhi wilayani Bukombe. Shigela amesema uwepo wa baraza hilo utasaidia umbali mrefu na shida ambayo wananchi walikuwa wakiipata ya kwenda wilaya jirani zilizo na mabaraza ya ardhi.
Na wananchi wa Bukombe wamekuwa wakipata shida kubwa sana katika kupata huduma ya kupata haki. Na haki inapokuwa na umbali mrefu na gharama zinaongezeka, na watu maskini wasiokuwa na uwezo wa kusafiri umbali mrefu, manake wanakosa zile haki ambazo wangeweza kuzipata katika utetezi. Wako wananchi ambao walienda kufungua mabaraza ya ardhi Kahama, lakini pia wako wananchi ambao walikuja kufungua baraza la ardhi katika wilaya yetu ya Geita. Sasa ukiangalia umbali huo kwa mwananchi ambaye kesi yake iko Jumatatu kama leo, manake ilimbidi aje jana aweze kulala hapa, na manake leo ategemee kama kesi itaisha mapema aweze kurudi. Ikishindikana kuisha on time, manake alale kwa mara ya pili. Sasa katika hali ya kawaida ya wananchi wetu, wakati mwingine walikuwa wanakosa fedha za kujikimu kwa ajili ya kusafiri na kwenda kupata hizo huduma.
Kwa upande wake, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Geita ACP Amon Mimata amesema jeshi la polisi limeendelea kukutana na changamoto nyingi, sababu ikiwa mabaraza mengi kushindwa kutimiza wajibu wao, swala ambalo limekuwa likipelekea watu kujichukulia sheria mkononi.
Haki ni maisha ya watu. Ardhi mnaenda kuisimamia, kuitolea haki ni maisha ya watu.
Jeshi la Polisi tumekutana na changamoto kubwa sana, na changamoto hii ni kutokana na mabaraza mengi kutotimiza wajibu wao. Tunazo kesi nyingi za kujeruhi, tunazo kesi nyingi za mauaji, lakini chanzo kikubwa cha kesi hizo ni haki inayotokana na mabaraza. Sasa haki inapocheleweshwa au haki inaponyang'anywa, matokeo yake watu wanajichukulia sheria mikononi.
Ni lazima tutazingatia, hawapaswi kuomba ama kupokea rushwa, lakini watakuwa wakweli katika kazi zao, watafanya kazi kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu zilizowekwa katika kuendesha Baraza la Ardhi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Baraza la Ardhi na Nyumba wilayani Geita, Asha Maganya, ametumia nafasi hiyo kusisitiza swala la usiri wanapotoa huduma kwa wananchi.
Lakini kingine ni siri za baraza, tunahudumia wananchi, ni migogoro inayohusu haki za watu. Unapogusa ardhi unagusa haki za watu, uchumi wa watu, mali za watu. Kwa hiyo usiri pia katika uendeshaji wa mashauri ni mzuri zaidi. Sio tunasikiliza shauri alafu kesho taarifa ziko mtaani kwamba huyo hapana. Kwa hiyo usiri pia katika uendeshaji wa mabaraza unatakiwa kuwepo, ndio maana mnaapishwa.
Ni taarifa yake Joel Maduka. Jeshi la polisi mkoa Mara linamshikilia Musa Abdalla, mkazi wa kijiji cha Nyakatende wilayani Musoma mkoani Mara, kwa tuhuma za kumng'oa meno matatu kwa kutumia prize mkewe baada ya kutumia fedha shilingi 200 kumnunulia andazi mwanae. Musa John anaripoti.
Akizungumzia tukio hilo, Nyanjika Chazi amesema alienda kununua mahindi baada ya kupewa fedha na mmewe na baadaye kumaliza kusaga alimnunulia andazi mwanaye, jambo lililomsababishia matatizo yote hayo.
Akamwambia mke wake lete plaizi, nyundo, kisu na panga alikuwa nalo uvunguni. Akaanza kunipiga panga moja. Akamwambia mwanamke anikamate miguu, akanishika miguu. Yeye akanishika na akanikanyagia mikono chini. Akaanza kunitoa meno na hapo hapo nilitoa ufahamu.
Pamoja na kung'olewa meno, alifungiwa ndani bila kupewa huduma yoyote.
Yeye ni mganga wa kienyeji na ni tangia hapo nilipokuwa naishi naye alikuwa ananiambia nikitoka tu ataniua, au la atamuua huyo mtoto mdogo, au la nikiondoka na yule mkubwa, nikiondoka nao wawili wote atatuua wote.
Kitendo hicho mimi nimeona ni kitendo kimoja cha kigaidi sana, kwa sababu sio kawaida kwa mtu kung'olewa meno kwa plaizi. Ninachokiomba kwa serikali, mimi kama baba yake mdogo, ni kwamba serikali ifuate utaratibu wa kumwajibisha huyu bwana, maana kwa kitendo hiki ni kitendo cha kikatili.
Kamanda wa polisi mkoa wa Mara Salum Morcase anathibitisha kutokea kwa tukio hili.
Alimng'oa meno huku akishikiliwa na mke mwenza. Taarifa hii tulipoipata, japo ni kwa kuchelewa, lakini jeshi la polisi kwa kushirikiana na wadau werevu pamoja na kikosi cha dawati ambayo inapambana na makosa haya ya ukatili, tuliweza kumpata mama huyu. Kesi ilifunguliwa na mtuhumiwa kukamatwa. Hivi tunavyoambia, kesi katika hatua nzuri, punde muda si mrefu itafikishwa mahakamani.
Asante sana Musa John kwa taarifa hiyo.